Alipeleka jambo na hao mabwana pia wanafahamu mambo yangu. Sasa nikwambieni kwamba msikilizeni Mtume Muhammad, mtume wa Allah, mtume wa mitume, mbora wa viumbe, mtukufu wa daraja. Tena baada ya daraja ya Allah ni daraja ya Mtume Muhammad. Ile pepo ya Allah, sisi baada ya kuitamani pepo, pepo inamtamani Mtume Muhammad.
Asaliwe Bwana Mtume Muhammad. Asaliwe Bwana Mtume Muhammad.
Huyu mtume huyu anatueleza sisi, yeye wakati wa uhai wake pia alikuwa anakaa kama sisi, halafu ananyenyua mikono anamuomba Mungu wake. Tena ilikuwa hachoki kumwomba Mungu wake. Huyu mtume alifika kumwomba Mwenyezi Mungu huku analia machozi, hashibi chakula kwa ajili ya kumkimbilia Mungu wake, hana muda wa kupumzika kwa ajili ya kumkimbilia Mungu wake. Maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanamuuliza, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, ewe mtukufu wa daraja, Mwenyezi Mungu amekusamehe madhambi yote. Mwenyezi Mungu amekufanya wewe mbora wa viumbe. Mwenyezi Mungu amekutangazia pepo kabla hujafa. Kinachokuliza, usitulizane ukala ukalala kwa starehe, unalia kwa nini? Mboni wewe ni wa peponi? Si ungekaa tu umebashiriwa pepo? Mtume akisema alam akun abdan shakura, jamani, nisingekuwa ni mja mwenye kushukuru kwa neema niliyopewa. Angalia sana neema ulizopewa na namna unavyozitumia na namna unavyozishukuru. Sisi binadamu huwa tukaona vyote ni vyetu. Ukiwa na macho, macho yangu yanaona mbali. Ukijaliwa akili, mimi nina akili kuliko wengine. Ukijaliwa nafasi, mimi nina cheo, nani atanichezea? Ukipewa pesa leo watanikoma. Ukipewa nafasi ya juu watanikoma wale walio chini yangu. Binadamu ndivyo tulivyo. Sasa msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, idha sa'altumullaha, wakati mtakapomwomba Allah, kama hivi tulivyokaa hapa. Sikiliza, ujumbe wa Mtume unatuhusu sisi tuliokaa hapa. Asema idha sa'altumullaha, wakati mtakapomwomba Allah, fasalu ala kufakum, ombeni kwa viganja vyenu. Ombeni kwa viganja vyenu, manake muinue mikono yenu, halafu mmetega mikono yenu namna hii. Halafu Mtume akasema mtakapomaliza vilio vyenu, shukurani zenu kwa Mwenyezi Mungu mbalimbali, msiishushe mikono yenu hata mpaka mpake nyuso zenu. Fa inna Allaha, kwa sababu gani? Kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jailun fihi baraka, Mwenyezi Mungu hutia baraka kwa mtu aliyenyenyua mikono kwa ajili ya kumwomba. Mwenyezi Mungu anaona aibu kutompa mtu ambaye amenyenyua mikono, kwa hivyo ni lazima atakupa Mwenyezi Mungu. Nasema hivi kwa sababu tunamwomba Allah, na katika adabu za kumwomba Allah ni kuinyenyua mikono yetu. Mtume alinyenyua mikono mpaka makwapa yake yanaonekana, makwapa ya Mtume Muhammad ikawa yanaonekana kwa wale walioko pembeni. Mimi na wewe tunamwombaje Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Kwa hivyo ndugu zangu, katika hii dua tukufu, siku tukufu, tunamlilia Allah na tunapeleka shukurani zetu. Na kwanza siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alitupa fikra, maono katika hii nyumba yake tufanyeje. Halafu tukawa na fikra kwamba tuanzishe fikra ndogo ndogo za ujenzi muda wa miaka 3, ikawa tunajenga kidogo kidogo hadi hivi leo. Yule aliyofika miaka ya nyuma ameiona sura ya msikiti huu imeshabadilika. Hii si kwa ujanja wetu, ni kwa uweza wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tumwombe Mwenyezi Mungu atuzidishie. Lakini wale wote wote ambao walifurahia jambo hili na walichangia jambo hili kikubwa na kidogo, mara moja au mara mbili au zaidi na zaidi, siku ya leo kikao hiki tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuwashukuru wote waliochangia katika ujenzi wa markazi hii ya Safaa. Mwenyezi Mungu awalipe kwa neema mbalimbali. Mwenyezi Mungu awalipe malipo yasiyokuwa na kifani. Mwenyezi Mungu awaimarishie dunia yao na akhera yao. Tena Mwenyezi Mungu awaweke pale ambapo jicho lake linapenda. Mwenyezi Mungu asiwapeleke pale ambapo hakuna radhi zake. Ndugu zangu, tunyenyue mikono kumwomba Allah. Huu ni muda wa kumwomba Mwenyezi Mungu, kumshukuru Allah kwa neema alizotupa, lakini kuwashukuru wote waliochangia katika ujenzi huu. Kwa hivyo awamu ya kwanza tumemaliza ya kuisoma Qur'ani na kuwapelekea mashekhe zetu na masharifu. Tumewataja humu insha Allah, kwa baraka zao Mwenyezi Mungu atuimarishie mambo yetu, na kwa baraka zao Mwenyezi Mungu atuenezee ilmu yake. Mwenyezi Mungu kwa baraka zao atupe fatihi katika elimu, na vijana wanaosoma Mwenyezi Mungu awafikishe katika makusudio yao. Hii dua tumuombe Allah, pana siri iliyofichika ambapo mimi na wewe hatuioni, lakini kwa hakika ni jambo kubwa linalofanyika. Kwa hivyo tunaanza dua hii, lakini tukae mkao wa kumwomba Allah, tuinue mikono, tuelekeze nyoyo zetu. Ni waajabu sana ambaye atakaa katika eneo hili halafu ikawa anashughulika na simu yake. Akumbuke wale waliotengeneza simu walishakufa. Kama waliotengeneza simu walishakufa, wewe uliotengenezewa simu unacheza wakati Mwenyezi Mungu anatajwa, ndio aliyowaua wale waliotengeneza. Wewe ambapo umetengenezewa tu utabakia. Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Mwalimu Isa, tuanzie dua hii inshallah. Mwalimu, inshallah tuanzie dua hii. Sisi tunainua mikono, ya Rabbi, tunasema utupe na usitudhalilishe na tusishindwe, na utufungulie milango yote ya kheri na utufungie milango yote ya shari. Viongozi wa dini Mwenyezi Mungu wape maono na hikima na uchamungu, na viongozi wetu wa serikali Mwenyezi Mungu wape maono na hikima pamoja na upendwa na watu wao. Mwenyezi Mungu atujalie kheri na atuondolee vikwazo. Kwa hivyo tieni nia zenu, muda huu ni mzuri, nyumba hii ni nzuri, tunayemuomba anapenda kuombwa. Kwa hivyo inshallah tumtegemee Allah na tumuombe Allah. Al-Fatiha.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Hapo weka vipi?
Naam, Fatiha imeshawekwa na mimi nikarudi chini. Ndugu zangu, tunachokifanya ni kutaka kile kizuri zaidi ambacho Mwenyezi Mungu anakipenda. Nilivyokaa, al-akhi Sheikh langu hapa akanambia, Sheikh Musa, kuna jambo moja hapa zuri sana, kwa kuwa ni muda wa adhana wa kutajwa ambaye tunamwomba, basi tumtaje. Baada ya kumtaja halafu tuingie kwenye dua, baada ya kwenye dua halafu tukaswali. Kwa hivyo inshallah aje hapa mpigaji adhana kwa vizuri.
Ni Musa.
Haya,
Musa.
Musa yuko wapi? Musa anaitwa Musa yuko wapi?
Musa yule.
Ndio kwao.
Takbir!
Allahu Akbar.
Huyu ni jemadari wa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nikupeni siri ya jina la huyu Musa. Huyu Musa mimi ni mwalimu wake, kwa vile alipenda kumsomesha mimi na akasema ikawa anasema, yani mimi nikimzaa mtoto lazima nitamuita Musa, nitamuita, sijui kama mnanielewa. Mama yake huyu ni mwanafunzi wangu nikimsomesha, lakini kwa sababu ya ile furaha na ilikuwa namsomesha akapenda sana yale lafudhi ile, akasema basi mimi nikimzaa mtoto nitamuita Musa. Sasa ni maajabu, yule ambaye aliwekewa nadhiri na akapatikana leo muda huu naita nani aje kuadhini, kanasimamishwa kule, kanakuja kaadhini kale ambako kaliitwa jina langu, na hapa ndiyo nyumbani. Sasa tufanyaje eh? Sasa sikiliza maneno yake, na inshallah Mwenyezi Mungu akutie baraka. Huyu masomo ya shule akimaliza, huyu nitamchukua, tutakapompeleka inshallah Mwenyezi Mungu atajalie kheri. Hebu lete raha kwanza.
Shika.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima والدرجة العالية الرفيعة والمقام المحمود الذي وعدته ولا تخلف ميعاده. رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا.
Naam. Tumesikia adhana kutoka kwa Sheikh Musa. Huyu ni Sheikh Mussa. Nyie mnaomuita huko sasa muiteni Sheikh Mussa. Sawa sawa, eh? Alafu ngoja nimpe ijaza. Mama yake nimemsomesha, halafu hiki nikaanza kukisomesha alifu eti. Jamani, mama yake ndio ambaye nikisomesha hajamzaa huyo, akawekania nikimzaa mtoto nitamuita huyu huyu mtu. Sasa aliyemuita tena nikaanza kucheza na mtoto wake alifu. Mama yake akija ninasomesha, naambia nitakupiga mke mume wako akija hapa hanifanyi chochote. Na mama yake yuko vizuri alhamdulillah. Lakini sasa hiki nacho masha Allah, Mwenyezi Mungu akibariki Sheikh Mussa, eh? Sheikh Mussa, Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Sijakupa pesa hiyo, ijaza.
Sema kabisa inshallah.
Allahumma amin. Baada ya dua hii sasa, baada ya adhana, muda umekaa sawa sawa vizuri kwa ajili ya sisi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala.